Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amepokea taarifa ya kamati aliyoiunda kutathmini hali ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo pamoja na mambo mengine imetoa wito kwa serikali ya nchi hiyo kuruhusu kutolewa kwa chanjo dhidi ya maradhi hayo. Rashid Chilumba anaarifu zaidi.
Jopo la wataalamu wa afya likiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Said Aboud limewasilisha ripoti ya tathmini iliyofanywa kwa karibu mwezi mmoja kuhusu janga la virusi vya korona nchini Tanzania, taifa ambalo kwa zaidi ya mwaka mmoja limejitenga na juhudi za kimataifa za kukabiliana na kadhia hiyo ya ulimwengu. Kupitia taarifa fupi kwa waandishi wa habari, kamati hiyo imesema ripoti walioiwasilisha inapendekeza pamoja na mambo mengine serikali ya Tanzania kuruhusu kutolewa kwa hiari chanjo za virusi vya korona ambazo zimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Kamati hiyo imesema imefanya uchambuzi wa kina na kujiridhisha kuwa chanjo hizo zina ufanisi na usalama unaokubalika kisayansi. Ripoti hiyo inapendekeza kuwa ni muhimu kwa Tanzania kujiunga na mataifa mengine duniani kutoa chanjo hususan kwa wataalamu wa afya na makundi maalum kwenye jamii. Jopo hilo la wataalamu pia limetoa wito kwa Tanzania kujiunga na mpango wa kimataifa wa usambazaji chanjo kwa mataifa masikini unaofahamika kama COVAX ambao unaratibiwa na Shirika la Afya Duniani WHO.
Kipaumbele cha utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 kiwe katika makundi yafuatayo kwa umuhimu. Moja, wahudumu wa vituo vya kutolea huduma za afya na watumishi walio katika mstari wa mbele wa utoaji wa huduma, watu wazima wenye maradhi sugu mengine. Tatu, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wasafiri wanaokwenda nje ya nchi.
Kuundwa kwa kamati hiyo ya wataalamu ni sehemu ya hatua za mwanzo za rais mpya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukabiliana na janga la virusi vya korona kwa njia tofauti na zile za mtangulizi wake John Magufuli aliyefariki dunia mnamo mwezi Machi. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, Tanzania haijatoa takwimu za maambukizi au vifo vilivyotokana na ugonjwa wa COVID-19 baada ya serikali ya hayati Magufuli kutangaza kuyashinda maradhi hayo kwa njia ya maombi na tiba asili. Mbali ya swala la chanjo, taarifa ya kamati hiyo pia imeitaka serikali ya Tanzania kutoa takwimu sahihi za ugonjwa wa COVID-19, kuimarisha mipango ya dharura ya kukabiliana na janga hilo, pamoja na kufanya utafiti kubaini aina mpya ya virusi vya korona vinavyojibadili maumbile. Kuhusu swala la tiba asili, ikiwemo mbinu ya kutumia mvuke na vimiminika vya mitishamba kama njia ya kujikinga na kutibu COVID-19, jopo hilo la wataalamu limetaka matumizi ya njia hizo kuzingatia misingi ya kisayansi. Haijafahamika mara moja iwapo serikali ya Tanzania itafanyia kazi mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati hiyo.
Ilikuwa ni ripoti iliyoandaliwa na Rashid Chilumba. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema ameiomba Israel itoe maelezo na ushahidi wa kuhalalisha mashambulizi iliyoyafanya dhidi ya jengo la ofisi za mashirika ya habari ya kimataifa katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel lilifanya mashambulizi makubwa leo asubuhi katika ukanda huo na kusema limeharibu njia ya chini kwa chini na makazi ya makamanda tisa wa Hamas. Ripoti kuhusu kinachoendelea juu ya mgogoro huo anaarifu Saumu Mwasimba.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amezungumza na waandishi wa habari mjini Copenhagen huko Denmark na kusema kwamba binafsi hajaona taarifa yoyote iliyotolewa na maafisa wa Israel na kwa hiyo hawezi kuzungumzia uhalali wa mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israel huko Gaza. Ameuambia mkutano huo kwamba Israel ina wajibu maalum wa kuwalinda raia wake wakati ikiwa kwenye harakati za kujilinda na bila shaka ina wajibu pia wa kuwalinda waandishi wa habari. Jeshi la Israel lilifanya wimbi la mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya ukanda wa Gaza mapema Jumatatu na kusema limeharibu kilomita 15 za njia ya chini kwa chini pamoja na makazi ya makamanda tisa wa kundi la Hamas. Mashambulizi ya karibuni kabisa yanatajwa kwamba yamemuua kiongozi mmoja wa Gaza wa kundi la Islamic Jihad kwa mujibu wa jeshi la Israel, kundi ambalo linadaiwa na Israel kwamba linahusika na maelfu ya mashambulizi ya maroketi kuelekea upande wa Israel. Watu wa Gaza wameyataja mashambulizi ya Jumatatu kuwa makubwa zaidi tangu kuanza vita hivi na hata kuliko mashambulizi yaliyofanywa siku moja kabla yaliyoua watu 42 na kuporomosha majengo matatu. Viongozi mbalimbali wa jumuiya ya kimataifa wanaendelea kutoa misimamo yao juu ya mgogoro huu. Serikali ya Uingereza imesema Israel inapaswa kuhakikisha harakati zake za kijeshi dhidi ya kundi la Hamas zina kipimo na kujiepusha kuwalenga raia. Msemaji wa Waziri Mkuu Boris Johnson, Max Blain, amesema nchi yake imepata wasiwasi mkubwa.
Kubwa kufuatia ripoti ya Umoja wa Mataifa inayosema kwamba shule 23 na makazi 500 pamoja na vituo vya afya na ofisi za vyombo vya habari zimeshambuliwa na kuharibiwa ukanda wa Gaza. Shirika hili la habari la DW limezungumza na balozi wa Israel nchini Ujerumani, Jeremy Issacharoff, na alipoulizwa kuhusu idadi kubwa ya vifo inashuhudiwa Gaza kufuatia mashambulizi ya anga ya Israel, balozi huyo alisema kwamba kundi la Hamas halikupaswa kuishambulia Israel kwa zaidi ya maroketi 3,000. Kwa mtazamo wa balozi huyo, kundi la Hamas linatakiwa kusitisha ufyatuaji maroketi kuelekea Israel, na mpaka hapo litakapofanya hivyo, Israel haitoacha kuwalinda raia wake. Kwa upande mwingine, imeelezwa kwamba Rais Joe Biden wa Marekani haonyeshi dalili ya kuingilia kati mgogoro huu, kuishinikiza hadharani Israel kukubali kusitisha mashambulizi. Jana wajumbe wa nchi 57 za Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu waliitaka Israel isitishe mashambulizi yanayowaua raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza.
Nam, huyo alikuwa ni Saumu Mwasimba. Na msikilizaji, usisahau kutuma maoni yako kuhusu unayoyasikia. Tutumie ujumbe kupitia Facebook na Instagram, na ujumbe huo utasomwa hapa studioni. Viongozi mbalimbali nchini Kenya pamoja na wanasheria wanaendelea kutoa hisia zao kuhusu hatua ya mwanasheria mkuu wa nchi hiyo Kihara Kariuki ya kuanzisha mchakato wa kukata rufaa ya uamuzi uliotolewa na kusimamisha mchakato wa kubadilisha katiba kupitia mpango wa kuleta maridhiano kote nchini humo. Jopo la majaji watano wa mahakama lilikosoa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutumia mamlaka yake kinyume cha sheria kuanzisha mchakato wa kuibadilisha katiba. Kutoka Nairobi, hii hapa ripoti ya Shisia Wasilwa.
Mwanasheria huyo mkuu ameiomba Mahakama Kuu kuahirisha uamuzi wake wa kuendeleza mchakato wa BBI ambao ulikuwa umesitishwa kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya korona. Kihara anasema kuwa kwa sababu ya uzito wa kesi yenyewe inayohusu umma, maombi yake hayo yanastahili kuzingatiwa. Hatua ya mahakama hiyo inaweka juhudi za Rais Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga katika njia panda zilizolenga kuleta maridhiano na kubadilisha mkondo wa siasa za uchaguzi mkuu ujao. Uamuzi huo ulitokana na kesi 7 zilizowasilishwa dhidi ya mswada wa BBI ambao tayari ulikuwa umepitishwa na mabunge yote mawili. Paul Mwangi ni mwanasheria aliyewakilisha chama cha ODM kwenye mchakato huo.
Hiyo ni kusema hii katiba sasa ni katiba ya majaji, si katiba ya wananchi. Sasa koti ilitoa wapi mambo ya kusema watu wakupewa bill na watu wenyewe wametia sahihi na wamesema kwamba wamepewa na wamesoma?
Karibu wabunge 320 walishiriki katika upigaji wa awamu ya pili wa mswada huo. Wabunge 83 waliupinga huku wawili wakikosa kuupigia kura. Martha Karua ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya.
BBI was usurping the sovereignty of the people given by the Constitution to be able to initiate amendments to the document.
BBI ilikuwa inabinya uhuru wa wananchi kama inavyoelezwa kwenye katiba ili waweze kuanzisha mabadiliko kwenye katiba. Kile ambacho majaji walisema kwa lugha nyepesi ni kuwa kila mmoja wetu anastahili kufuata katiba na sheria.
All the judges are saying is that we must follow the Constitution and the law.
Jopo hilo la majaji watano pia limeizuia tume ya kusimamia mipaka na uchaguzi kutoendesha kura ya maoni, likisema kuwa tume hiyo haijakamilika jinsi ilivyo. Tayari tume hiyo imeshasimamia chaguzi ndogo 5. Swala linaloibuka ni kipi kitafanyika kwa wabunge waliochaguliwa iwapo uamuzi wao utatekelezwa. Aidha, mwanasheria mkuu amekata rufaa nyingine tofauti kuhusu uamuzi huo wa tume ya kusimamia mipaka na uchaguzi. Musalia Mudavadi ni kiongozi wa chama cha Amani National Congress.
When the court process starts, you don't know how long it might take.
Mchakato wa mahakama utakapoanza huwezi kufahamu utachukua muda gani.
Should we be hamstrung and just wait for one process?
Je, tujifunge mikono kwa mchakato mmoja na kusubiri mwisho wake, ama tuanze mazungumzo kama wabunge?
Or can we start talking as parliamentarians? You could also come to terms with some issues that you can fast track
Mnaweza kuanzisha mjadala kuhusu baadhi ya masuala na kuipitisha ili tusipoteze kila kitu.
through a parliamentary initiative so that all is not lost.
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa katika mahakama ya rufaa kuona jinsi itakavyoamua rufaa iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki na iwapo rais atapuuza. Huku kifo cha BBI kikikaribia, ni bayana kuwa miungano mipya ya kisiasa itaanza kushuhudiwa kama wanavyosema wataalamu wa masuala ya siasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.